Kinatufundisha mambo mengi sana. Hawa watu wamecheza mbele za Bwana. Hawa watu walikuwa na drama, walikuwa na kila aina ya kifaa ambacho kinatakiwa kipigwe mziki wa kupendeza, lakini namna hiyo haiwezi kawa sawa kama kuna jambo miongoni mwa yale yanayofanywa limekiuka neno la Mungu, kile ambacho Mungu amekisema. Mungu sio mizimu ambayo inapendezwa na mziki wa ngoma. Mungu sio aina hiyo ya mtu. Unaelewa? Unavyokuja mbele za Mungu, wala Mungu haongwi kwa sababu kwamba Mungu hiki tujafanya sawa neno lako, lakini kwa sababu tumefanya hiki, basi tu Mungu chukulie, afumbia macho Mungu. Mungu sio staili hiyo. Together. Mungu ana standard zake. Na unavyokiuka standard moja, umekiuka standard zote. Are we together? Kwa maneno maana yake ukisoma scenario kama hii inatupa angalizo kubwa sana. Sisi tunamwabuduje Bwana? Tunamwonaje Mungu? Kwa nini? Kwa sababu kama haya mambo yalikuwa halisi kwa kipindi kile, how much more ambayo tupo katika New Testament ambayo hatuna sanduku la agano ambalo ni kifano, tuna sanduku la agano ambalo ni uhalisia. Kristo anaishi ndani yetu. Kama sanduku la agano lilikuwa ni tafsiri ya kwamba Mungu anakaa, ni uwepo wa Mungu, that presence iko ndani yetu. Ni kama kusema wakati huu ulitafuta sanduku la agano from outside. Sisi ndo carrier, okay? Sisi ni carrier and also sisi ni transporters of that presence of God. Maanake tuna channel that presence of God. Sasa kama ndo uhalisia tulionao, maanake adabu ambayo tunatakiwa nao kuwa nayo sisi ni kubwa zaidi kuliko wao. Kama tu kilicho mfano kilitakiwa kuheshimiwa, how much more kitu halisi? Unaelewa? Yaani kama tulitakiwa kuutreat mfano, kama tunatakiwa kuiheshimu picha ya rais ambayo iko ofisini, how much more rais mwenyewe? Unaelewa tukisema? So maana yake unagundua haimaanishi sisi ndo tumeingia kwenye mahali ambapo ni nafuu zaidi, yani kwamba tunapumua, this we can do anyhow. No, no, no. Badala yake kwa sababu tumeingia katika agano ambalo hatuishi kwenye vivuli, tunaishi katika uhalisia. Okay? Hatuishi katika ahadi, tunaishi katika ukweli wa ahadi. Maana yake kwetu tuna high responsibility na tunatakiwa kuwa na high discipline kuliko wao. Kwa nafasi nyepesi ni kwamba kama Mungu hawa walivyoshindwa kulifuata neno aliwakataa, the same to us. Tukishindwa kufuata neno, Mungu anatukataa. Kwa maana yake mafundisho mengi ambayo tunayo, ukweli ni magari mapya. Mungu amesema na sisi tunasema. Elewa vizuri? So maana yake ikiwa Mungu amesema na sisi tunasema kile ambacho hajasema, nina mengine kusema kwamba tupo katika level moja na nani? Na Mungu. Now together. So maana yake ukija kuangalia kwamba Mungu akisema nimekombolewa na mimi nikisema kwamba hujakombolewa, maana yake it means ya kwamba nimejiweka kwamba I can compete with him, I can challenge him. Si kitu, I can establish another work. Sasa kwa kusema hivyo huna tofauti na ambaye anajenga mnara wa Babeli. All of you mna the same ideas. Are we together? Unaelewa ninachosema? Unakuta kwa nini injili ya Kristo tunatakiwa kuwa very smart how we preach, because na kwa nini also tunatakiwa sometimes kuwa na wivu wa Bwana au ya wivu wa Bwana ambao unawaka ndani yetu tunapoona mtu anaidistort, anaiharibu injili ya Kristo, because we know ya kwamba mtu unaiharibu injili ya Kristo maana yake una challenge the authority of God himself. Kwa kawaida tu, hapana, unajua Kristo alimaliza kazi yake, lakini unaweza utumie kile ambacho Kristo amekifanya ni kama cha msingi ili kuombolewe. Yesu amesema hivyo. Na kwa yote ambaye akiona hukumu ya Mungu ya dhambi, kama Mungu alivyoihukumu dhambi juu ya mwanawe, hakumhurumia mwanawe ambaye alikuwa naye kwenye intimacy in eternity. Who are you? Naweza kusema yani ni swala ukimwona Kristo msalabani anahukumiwa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, ni swala ambalo inabidi likupe hofu, ikupe yani, tunasema nini, tahadhari ya kwamba at the moment Mungu hana mchezo na dhambi. Kwa nini unatakiwa kumwamini Kristo? Unajua wakati fulani tunafikiria kwamba we can say to people labda semwa Yesu alikufa kwa ajili yako Bwana, Yesu alikufa nini? Yaani kama vile ni kama kamchezo. No, no, no. Yaani kwamba mwanadamu anatakiwa anaposikia injili ya Kristo asione as if an alternative. Badala yake anatakiwa muone Kristo as only solution ya kile ambacho kinaitwa dhambi. Ikiwa Mungu alihukumu dhambi katika mwili wa Kristo, manake Mungu ana utani, hana mchezo na dhambi. Utakatifu wa Mungu utasema kwamba ndio maana wanasema, ndio maana ile concept wanasema kwamba jehanamu jamani, si kwamba patakuwa ni pa mateso kihivyo. Mungu ni wa upendo. The same God ambao is God of love and also ni God of justice. He is the just God. Ni Mungu wa haki. Kama amesema nitamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake, hiyo neno ambalo amelizungumza ana uhakika nalo. Yaani si kitu ambacho amekisema kwamba because amekuumba kwa mfano wake na sura yake atalibadili neno lake kwa kuwa amesema hivyo. Ndiyo maana alivyomwambia Adamu, siku utakapotenda dhambi utakufa. Hiyo ni haki, ni justice. Anampenda Adamu afanye nini? Akaje kufa kwa ajili ya Adamu. Kuliko Mungu alitangue neno lake, ni aweni yeye mwenyewe alifanya neno lake. Unasikia inavyokuwa, eh? Unaona inavyokuwa? So maana yake ukishagundua hilo kwamba it is true Mungu anapenda Adamu. It is true pamoja Mungu anapenda, ni Mungu of justice. Hawezi akaenda kinyume na kile ambacho amekisema. Kwa kusema hivyo maana yake kama Adamu ametenda dhambi anastahili kufa. Lazima Mungu atimize, aonyeshe upendo wake kwa Adam, at the same time aonyeshe haki yake bila kuuchafua utakatifu wake kuhusu dhambi. Mungu accommodate uovu. Mungu anahukumu uovu. All together. So maana yake mwanadamu akishagundua the intensity of sin aliyoifanya na the penalty ambayo alikuwa nayo, anabaki bila option isipokuwa kuja kwa Kristo. That's why usiogope kuhubiri dhambi na matokeo ya dhambi kwa mtu ambaye hajamjua Kristo. Usiogope, kwa sababu the discipline ambayo atakuwa nayo baada, kwa sababu wakati fulani tuna watu ambao wanaamini si kwa sababu wameelewa kile ambacho tumewaambia, wanaamini kwa sababu anapenda mziki unaopigwa kanisani, anaamini kwa sababu maisha ya nje yamefanya nini, yamemchosha, yamempiga, ha? Na kija kuangalia kanisani tunasema kwamba ukija kwa Kristo unapata kila kitu, unatajirika na nini. So maana yake anaona kama ni namna kutoka kimaisha, inakuwa ni very so from the beginning tunavyo preach that gospel tumesha build long foundation. Si ajabu akija kwenye kanisa wasipoyaona aliyoyatarajia wanaacha imani, wanahama, wanakuwa na Wakristo wa kutapatapa. Na laiti tungeambiwa kweli ya kwamba even wewe kuwa until today kuja kusikia injili na kuhubiria ni neema tu. Maana tena ushukuru moment ya kwamba nimekutana kukuhubiria injili, maana usingekutana na mimi ungekufa leo, jehanamu inakuhusu. Ndio kusema. Yaani maana yake wakati fulani tunahubiri injili kwa watu, haina maana kwamba tunahubiri kitu ambacho kama vile tuna muda. Okay? Yaani sio kama vile tuna muda, that's why you can go, you can preach. Kwa unakuta anakuja kukuhubiria, unaenda kumhubiria mtu anaona nini? Yaani naweza nikasikia nisisikilize. Ukijifunza kuhubiri injili kama ilivyo, no one ambaye atarefuse to hear the gospel. No one ila kwa sababu tuna ile, unajua uhubiri wa kisasa, eh? Yaani atu present injili in its full authority kama ilivyo. Badala yake tunaipresent injili kama mapokeo ya wazee. Njoo kwa Yesu bwana. Ukiona maisha yamekushinda, njoo kwa Yesu. Mwamini tu Yesu. Siri ya mafanikio yangu ni Yesu. Yaani hatujahubiri injili yenyewe. Okay? That's why kwa mfano kuhubiri injili, ikatokea wale ambao wanakusikia injili wameanza kulia, unaweza kusema hubiri injili. Kwa nini wanalia? Maandiko yako wazi kabisa kwamba wale watu wanavyomsikia Petro anaongea, maandiko yanasema mioyo yao ilikuwa inawachoma. Maana yake it means ya kwamba kuna maneno ambayo Petro anaongea wanaliareza kwamba tuli mess up, hatukujua tunachokifanya. Baadaye wanasema tufanye nini? Maana yake it means ya kwamba wamefika mahali ambapo yani neno ambalo umehubiri linavuta mahali ambapo panaweza pakaleta true repentance. Lakini ile michezo kwamba mimi ni Yesu tu, mimi ni Yesu tu. Hata kama tukifanya hiyo michezo watu wamekuja kanisani, let us teach the gospel of Christ. La sivyo tutakuwa tunatumia gari jipya wakati Mungu hajataka kutumia gari jipya. Na kama wakati huu tulipress, okay, kwa mfano it is good to preach the gospel, yes? It is good. Eh? Hebu kufikiria kwamba mtu akawa amesikiliza AI imehubiri injili akaamini, hiyo unasikiaje? Atakuwa ameokolewa pia, si ndio? Kwa sababu the instrumental ambao Mungu anaitumia for the preaching of the gospel is man. Kuhubiri injili kumeaminiwa na mwanadamu. Yaani kwa sababu mimi ni mvivu wa kuongea, ninaitengeneza AI ya kwamba speak on my behalf. Na hakuna ubaya mtu wa Mungu ikiwa unaenda kufundisha mahali neno la Mungu ukachukua ukaandika kwenye ChatGPT, naomba nipe neno kwa habari ya Roho Mtakatifu, ikakudownloadia notes, ukazibeba kama zilivyo, ukaziweka mahali, ukaanza kusoma, ukaenda kufundisha mahali. Umefanya kitu cha kipumbavu mno, kipumbavu mno, kwa sababu kwa maana yake it means ya kwamba mashine ina mahusiano ya kina na Mungu kuliko wewe. Ni aueni uende kuhubiri, uchukue hata mistari miwili mitatu ambayo umeipata kwa kuperuzi wewe mwenyewe kwenye Biblia kuliko kutumia mashine kutengenezee then uende pale kuongea. Maana wakati huo sometimes mahubiri tu watu ni kusoma. Anakusomea hapo, kumbe anachokisoma amedownload from down.
Kwa mfano
ChatGPT ni mkusanyiko wa mawazo ya watu wengi yako kule ndani. Hiyo ni nzuri, lakini kuitumia kwa ajili ya yani kwamba kitu chako chenyewe yani kinakuwa ni your substitution, tumie lugha, kinakuwa ni mbadala wako.
unakiamini.
Badala ya kufanya kazi nzuri ya kuandaa mahubiri ya kwenda kufundisha, unatumia mashine kuandaa mahubiri kwenda kufundisha. Are we together? Kwa maana yake hayo yote ni gari jipya. Si ajabu wakati fulani tunakuwa tumefanya kila kitu sawa, lakini Wakristo wanaozaliwa wanakuwa sio Wakristo ambao wana hofu ya Mungu. Nafahamu hilo. Kanisani palitakiwa kuwa mahali ambapo ni pa mfano. Yaani wakati kanisani imekuwa ni nyingine tu ya chama. Are we together? So maana yake ukisoma scenario kama hii utagundua kabisa kwamba hatutakiwi kumsaidia Mungu anything. Let us receive the help from him. Ni tu kapa okay. Sasa nimeongea kwenye huu muktadha ambao nimesema. Haina maana kwamba okay, kwa maana kuna mahali kusoma katika maandiko yanasema tokeni kumsaidia Mungu. Yanamaanisha kwamba kukubali kuubeba mpango wa Mungu kwa watu wengine, lakini si ku amend that plan, kama vile Mungu alichokisema amekikosea, kwa hiyo njoo tufanye marekebisho. No. Mungu akisema mtu amesamehewa, kubaliana na Mungu kusema naye pia amesamehewa. Labda ni naam,
Sasa hapo naanza obedience.
tuone kitabu cha Ufunuo. Nasomea kitu kimoja. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 17. Na sura ya 22 Ufunuo mstari wa 17. Roho na Roho na bibi harusi wasema njoo. Mmefika 22:17, tusome 1 2 3.
Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na njoo, naye mwenye kiu na aje, naye atakaye na atwae maji ya uzima.
Roho na bibi harusi wasema njoo. Bibi harusi ni kanisa, right? Ni kama kusema roho na kanisa wasema, anasikia aseme njoo. Kwa maana yake ni kwa kusema hivi ya kwamba anachokisema roho ndicho ambacho inabidi kisemwe na kanisa. Wako in agreement. Sasa ukisoma hivi ni kama vile we can discuss with the spirit of God. That's why I don't know. Unapokuwa unahitaji jina Mungu, Yesu, Roho mdomoni mwako, unaitamka kwa namna ipi? Mtu unakuta anahubiri anasema Kuna jambo moja lilienda sawa, nikamwambia Yesu Bwana, unajua Yesu Bwana, Yesu Bwana, unajua Yesu Bwana. Watu wa Mungu, at the moment ukimjua Kristo kama alivyo, the an idea ya why tunamsoma in that extent ni kwa ajili ya kuimprove namna ambavyo tunahusiana na yeye. Lazima kuwa na mabadiliko our perception concerning him. The same Jesus, unajua wakati Bwana Yesu akija hapa, sifikiri kama hata kuna miongoni mwetu kuna watu ambao wanaweza hata simwabudu, wasipige magoti hivyo. Yaani kwa sababu namna ambavyo tumemfanya kwetu ni too friend, too familiar, yani know that sense ya kwamba he is God. Na watu hivi tunavyoimba nyimbo za watu fulani najiulizaga, okay, tunaimba tunacheza what? Lakini hivi tunaimba with meditating what we say, tunaimba huku tuna meditate, huku tunatafakari kile ambacho tunatamka, kwa sababu maneno ambayo tunasema tunamwelekezea mtu. Unajua kuna kalakacho nyingi ambazo zinakuwapo kwenye makusanyiko ambazo wakati fulani ukikaa na kujiuliza kwamba hivi tunajua kwamba hatujaja hapa, hatujakusanyika kwa ajili ya kupoteza muda. We have very serious business and our business is worshiping him. Watu wa Mungu, lengo la kwanza la kanisa sio kufanya injilisti. Lengo la kwanza la kanisa ni kumwabudu Mungu. Lengo la kwanza kwa tumekusanyika hivi kama kanisa, hata sio kujifunza maandiko kwanza. Lengo la kwanza inakuwa ni kuabudu, kumjua. Sasa vitu gani vinasaidia kumjua? Ni kujifunza maandiko matakatifu. Are we together? So manake kwa mfano hapa anasema hivi, Roho na bibi harusi wasema njoo. Unaonaje Roho Mtakatifu aseme hapana, bibi harusi aseme njoo? Kanisa la kwanza, okay, labda niwape mfano mwepesi, nishie hapo. Matendo ya Mitume sura ya 15. Soma mstari wa 27. Soma.
Yuda na Sila waliingia wenyewe mbele za Roho Mtakatifu mzigo.
Hapa wanaandika mambo ambayo yanatakiwa kufuata kwenye kanisa la watu wa mataifa. Baada ya Mafarisayo kwenda kuvuruga mahali ambako na Mtume Paulo alikuwa anahubiri kwa kuhubiria kwamba hamwezi kuokolewa isipokuwa ameshika Torati ya Musa na kutahiriwa. Ni kama kusema huwezi kuwa Mkristo mpaka umekuwa Myahudi kwanza. Unajua kutahiriwa na kushika Torati ya Musa maana yake ni kuingia katika, yaani kwa tafsiri nyingine kwamba kabla ya kuwa Mkristo inabidi uwe Myahudi kwanza ndio uje kuwa Mkristo. Hilo fundisho ambalo alikuwa anajifundisha. Baadaye Paulo na Barnaba wakaenda kwa mitume wakawaambia yale ambayo ilikuwa hapo. Baadaye mitume akafikia conclusion ya kwamba watu wa mataifa hawana haja kufuata Torati ya Musa ili waweze kuokolewa. Baadaye angalia anachokisema, ilimpendeza Roho Mtakatifu pamoja na sisi. Si kwamba ilitupendeza sisi na ilimpendeza Roho Mtakatifu pamoja na sisi. So maana yake alikuwa ndiye mfanya maamuzi katika kanisa la kwanza. Maamuzi ya kanisa la kwanza hayakuwa yanafanywa na mtu kwanza, yanafanywa na Roho kupitia mtu. Walikuwa na msisitizo mpana sana mambo ya Roho. Ukisoma kitabu cha soma sura 13, anasema wakati wakiwa katika kusali, Roho Mtakatifu akasema, nitengeni Sauli na Barnaba kwa kazi ile ambayo nimewaitia. Swali ni kwamba tunapokuwa tunafanya huduma, tunafanya huduma tukijua kabisa kwamba kiongozi wa huduma hiyo ni Roho Mtakatifu. Na kama tunatambua hilo, kwa nini tunakuwa kwanza kufanya maamuzi alafu baadaye tunakuja kumconsult Roho wa Mungu? Hatuna tofauti na Yakobo. Yakobo anaandaa mkakati wa kile ambacho anataka kukifanya, baadaye ndo anaenda kuomba. Kwa nini tusiombe kwanza na tupate mkakati wa namna ya kufanya, badala ya kufanya ndipo tunaenda kuomba? Yakobo anaenda wapi? Anarudi Kanaani, si ndivyo? Anajua akirudi Kanaani atakutana na Sauli ambaye mara kwanza alimkimbia.
Na hofu kubwa kwamba yamkini Sauli akamfanyia jambo baya. Maana wakati anaondoka, Sauli alikuwa ameapa kwamba atamuua Yakobo. Kwa Yakobo anarudi kwa muda mrefu hajaongea na kaka yake, hajaonana na kaka yake, ni miaka imepita. Wakati anarudi akijua kabisa kwamba akiingia Kanaani atakutana na kaka yake. Kwa anaandaa mkakati wa kile ambacho anahitajika, anataka kufanya. Mkakati wake ni kwamba alianza kupeleka mbele mifugo, zawadi ya kulainisha moyo wa Sauli. Atakapona zawadi kubwa ambayo amemwandalia, labda hata hasira yake itapungua. Bado hakuamini kwamba inatosha, akafikiria kwamba akiacha tu mifugo yamkini inaweza bado akataka kutujeruhi, akaja kuweka watumwa. Baada ya kuweka watumwa, akaamua kuwaweka watoto wa vijakazi, watoto wa vijakazi na mama zao. Akaja kuweka tena watoto wa Lea na mama yao Lea, akaja kuweka baadaye yeye kwenye kundi la mwisho akakaa yeye, Raheli na Yusufu. Alikuwa anaweka kulingana na namna ambavyo kwamba anampenda sana Raheli kuliko Lea. So kama akija huyu
Anze ku
aanze kuua hawa, no, yeye akaenda kwa mbele kabisa. Watafikiria kwamba nikiwa mimi, akiniwa mimi, akiwa mifugo ataua watumwa, basi watoto wangu ambao nimewapata kwa wajakazi, nasema wajakazi mnaelewa, watapona. Akiwaua hawa basi watabaki wa mke ambaye hata kama sikumpenda hivyo Lea, na akimuua huyu basi hata huyu akishindwa kukimbia basi huyu atakimbia, ni hivyo. Ameshaweka mkakati mzuri ambao ni very good. Alafu usiku wake ndiko anaenda kuomba. Katika kuomba ndio ile mstari ambao unasema Yakobo akawa anapigana mieleka na malaika. Actually pale alikuwa anaomba Yakobo, alikuwa na prevail. Jawabu la Mungu kwa Yakobo ilikuwa ni jawabu gani? Alimtegua mguu. Kwa nini? Yakobo alikuwa anategemea sana kukimbia kimbia, ujanja ujanja. Kwa baadaye Mungu anasema hutaweza kuendelea kunitumikia kwa ujanja ujanja kwa mguu. Nasikia vizuri? Kwa sababu kwa nani huku? Alikimbia kutoka kwa nani?
Sauli.
Kwa Esau tena kwa Labani. Hivyo. So anasema this is not okay. So manake ni funzo ambalo tunaliona la wazi kabisa na kwamba Yakobo kwanza ameshamaliza kufanya mkakati wake, ameshaandaa kila kitu. Baadaye anaenda kuomba, nenda kuomba ili waje. Kwa nini? Kwa sababu hana uhakika kwamba je, Mungu atanilinda kweli? Na Esau alivyokuja ikawa ni ajabu, hata kumfanya chochote Yakobo, hata Yakobo kuamini kinachotokea. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia Yakobo, nitakulinda. Alimwambia mapema kabisa, miaka mingi huko nyuma alisema nitakulinda. So maana yake timisa ilikuwa hivi, ni hana haja ya kufikiria kuweka makundi na makundi na makundi. So maana yake ni mkakati wa kweli, lakini mkakati ambao unaonyesha disbelief, kutokuamini, ubinadamu. Kwa sababu Mungu hata akiwaambia nitakulinda na kupaja instructions ya kwamba akianza kuua hawa labda weka hivi ili angalau akiwa hawa wapone hawa. Huyo sio Mungu tunayemwabudu. So Yakobo anatangulia kupanga kwanza, ndipo anaenda kuomba. Lakini cha kufanya ni kwamba inabidi niombe kwanza, ndipo kutoka katika maombi nipate hekima ya kufanya. Ishi hivyo duniani patakuwa ni mahali salama sana, si ndio? So manake tusichukue gari tukapakia sanduku la agano, badala yake tufuate namna ambayo Mungu ameichagua. Ibada yoyote ile isiyofuata mwongozo ambao Mungu ameuchagua ni chukizo. Haijalishi utamu wa muziki unaosikika, haijalishi unafiki wa kimahubiri unaosemwa. Yaani okay, kwa mfano jaribu kufikiri kipindi kile ambacho kulikuwa na ubaguzi wa rangi kule Amerika au South Africa, ya kwamba kulikuwa na makanisa ya watu weupe na watu weusi. Swali ni kwamba kwa mfano kwa kanisa ambalo mnawabagua watu weusi, mnasali watu weupe tu kwenye hilo kanisa, mnaimba na nyimbo, mnamtukuza Mungu, mnatoa sadaka, mnanena na kwa lugha.
Kama ni ushahidi Mungu yuko miongoni mwenu, sio? No, sorry. Ile kwamba Mungu yuko miongoni mwetu inabidi tujitahidi kwa kadri tunavyoweza kuputi kila fakta mahali pake. Tusiimbe vizuri tukawa na mhubiri mbaya wa neno. Tuimbe vizuri, tuombe vizuri, tujifunze neno vizuri, tutoe sadaka vizuri. Lisiwepo eneo ambalo lina ubovu ya kwamba tuna mahubiri mazuri, tuimbe nyimbo ambazo hazina ukweli wa kile ambacho Kristo amekifanya, ni the same. Bwana asifiwe sana. Swali. Ulikuwa unataka niulize swali eh? Karibu sasa.